Rahman Rahim. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka wakati huu tulionao. Tunajitayarisha kumpokea Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Maandalizi ya mapokezi ya kiongozi wetu yamekamilika na tuwataraji kesho kuanzia saa 12 alfajiri watu watakusanyika kwenye vituo vilivyopangwa kwa ajili ya kuelekea uwanja wa ndege, ambapo watu hao ni wa maeneo ya Bangwe, watakuwa katika vituo vya Bangwe huko huko Buteko pamoja na Kamara, watapitiwa huko. Watu wa Mwanga itakuwa pale kwa Mchaga, nafahamu. Watu wa Gungu itakuwa Zulu, watu wa Ujiji itakuwa Mahadu Mumin pale, na tutakuwa na kituo kingine Darajani. Wote kwa pamoja tunatakiwa kuelekea uwanja wa ndege kiasi kwamba saa 2 watu wote wawe airport kwa ajili ya kumpokea Mufti. Kwa hivyo tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu akituwekea wepesi, saa hiyo itakapofika basi kutakuwa kumekaa vizuri. Hiyo saa hiyo ikifika, tutakuwa tumekaa katika sura kwamba sasa tunampokea kiongozi wetu, na hakika taasisi nyingine zote ambazo tunashirikiana nazo watakuwepo, Istiqama, Iswati, nafahamu tumezungumza na Mufti Dabasi, tumezungumza na baadhi ya mashekhe wengine, tutakuwa nao pamoja. Wenzetu wa Tariqatul Qadiriyya tutakuwa nao, tutakuwa na wanafunzi wa Mahadul Mumin, watu kutoka kwenye zile Darul Maarif, vituo vya maarifa ya Kiislamu ambavyo tunavyo hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, tutakuwa na watu wengi, tutakuwa na viongozi wa chama na serikali, tutakuwa na viongozi wa vyama mbalimbali pia watakuwepo. Pia vile vile tutakuwa na viongozi wa mashehe wa kata, tutakuwa nao mashehe wa wilaya mbalimbali, lakini hata wilaya za jirani ambao wamekwisha fika, shekhe wa wilaya Tabora, shekhe wa wilaya ya Tabora mjini, shekhe wa Singida wa wilaya tuna shekhe wa Nkasi atakuwepo hapa, umefahamu, Darweshi. Pia tutakuwa na viongozi wa serikali kama nilivyosema, inshallah mkuu wa mkoa tutakuwa naye uwanja wa ndege, rasi tutakuwa naye, mashehe wa mikoa ambao wamekuja Kigoma kushiriki ziara hii ya Mufti, Shekhe Kabeke wa Mwanza, Shekhe Mlewa wa Kilimanjaro, Shekhe Kakulukulu kutoka Katavi, tuna shekhe kutoka Tabora Mavumbi, tutakuwa na Shekhe Isa kutoka Singida, tutakuwa na kwa kweli viongozi wengi wanaonekana, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida Al-Burhan, umefahamu.
Na mashehe wengine wa mikoa ambao Katavi, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Usafiri utakaotumia kwenda airport ni usafiri gani wananchi kwa ujumla?
Kuna magari mbalimbali yameandaliwa, kuna mabasi, kuna magari aina tofauti tofauti yameandaliwa. Kwa tuna hakika kama inshallah safari itakuwa nzuri tu kwa Mheshimiwa Mufti, hakuna wasiwasi katika hilo jambo.
Vikundi zawia zile za dhikri, wenzetu wale.
Tunao watu wa dhikri kwa Bahadi, tuna watu wa dhikri wa Tariqatul Qadiria watakuwepo pia vile vile, umefahamu. Namwona Khalifa Athmani Kabwile tutakuwa naye pale. Kwa kweli hali ni nzuri.
Na vipi kuhusu JUAKITA, JUVIKIBA, maandalizi yao?
Wote hao wapo na wako kwenye idara zao sasa hivi, wamegawanywa kwenye maeneo mbalimbali JUAKITA, na unakumbuka kwenye ratiba ya Mufti atakutana nao kesho jioni saa 10 jioni, atakutana na kina mama wa JUAKITA katika ukumbi wa Kadiri kule. Juvikiba tuko nao vile vile, wako kwenye ratiba zao zingine wanafanya. Kwa kweli kila mmoja ameshika nafasi yake, naamini itakuwa jambo zuri.
Na pale kwenye mapokezi utakuwepo wewe bila shaka na viongozi wa serikali.
Naam.
Naam. Viongozi wa serikali pale watakuja uwanja wa ndege, viongozi gani vile?
Tunamtarajia kwanza wataongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kamishna mstaafu wa polisi Mzee Andengenye ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma atakuwepo.
Viongozi wa vyama.
Tutakuwepo na tunataraji atakuwepo mwenyekiti wa chama Mzee Mtalikwa atakuwepo pale. Tutakuwa na viongozi wa Arasi atakuwepo pia vile vile, tunaamini katibu tawala.
Naam.
Tutakuwa na watu wengi kusema kweli.
Na baada ya mapokezi kituo cha kwanza, yani tusema mapokezi yataishia wapi?
Tukimpokea mapokezi hayo yataishia ofisini kwetu hapa mkoani.
Ofisi ziko wapi ofisi?
Ofisi zenyewe ziko hapa pale Kitanganyika. Ukifika hapa basi ndio itakuwa mwisho wa mapokezi hayo, na baada ya hapo mufti atazungumza na viongozi kupokea taarifa ya mkoa, na kisha atakwenda kwa ratiba ya kunawa mahali alipofikia, na baada ya hapo, baada ya chakula cha mchana, ndio ataanza ratiba sasa ya siku ya kesho. Kwa hiyo wito wangu, natoa wito kwa wakazi wote wa Kigoma mjini, wilaya zote, kwamba tunawaomba waje uwanjani wajitokeze kumpokea kiongozi wetu, kwa sababu anakuja kwa ajili ya kutufuata sisi, na hili ni jambo la kheri. Basi shime alaikum, tukutane kwa ajili ya kumpokea mufti. Jina langu naitwa Hassan Eid Hassan Kiburwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma. Jitambue, badilika, acha mazoea.